Shalom, shalom wana wa Mungu, tunapenda kuwakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu vya unabii kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania, na tuko hapa Mbezi kwa Hakimu, kwenye kanisa linaitwa Lango la Baraka.
Amen. Mm-hmm.
Tunapenda kuwakaribisha na muendelee kutufuatilia.
Tuko live.
Tuko live moja kwa moja kutoka Lango la Baraka Mbezi kwa Hakimu, na ni furaha yetu kuungana na mtumishi wa Mungu kwa mara nyingine tena.
Mm. Yes. Mm.
Tumekuja kupata kama ilivyokuwa desturi ya mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania, kila mwanzo wa mwezi anakuwa na anatoa unabii kuhusiana na matukio mbalimbali yanayohusiana na ya kitaifa na kimataifa.
Matukio mbalimbali. Mm. Amen.
Moja kwa moja tuanze kujitambulisha. Mimi naitwa Peter Ntake, niko na ndugu yangu
Mimi naitwa Enoki Chiongola.
Sauti iko chini sana.
kwa pamoja tuko na Nabii wa Ishara Tanzania. Tunapenda kukaribisha na tunashukuru kwa kuwa nawe tena kwa wakati mwingine.
Amina, amina. Asante sana, karibuni sana, karibuni sana hapa LBC Lango la
Asante sana.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Baraka, Mbezi kwa Hakimu. Nimekuwa mwenyeji sasa kidogo, naona watu wameshaanza kunielewa kwamba niko hapa sasa.
Mm. Amina.
Mwanzo walinilebwa kwamba niko Tanga, lakini sasa niko hapa kwenye hema namba 2.
Mm.
Ndio, karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Kwa kweli hapa Lango la Baraka amekuwa ni msaada mkubwa kwa watu wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam na hata nje ya mipaka yetu ya Tanzania.
Mm. Na nje ya nchi pia.
Naam, naam.
Mm.
Kabla hatujaja katika kimaalum kabisa katika unabii wa kuhusiana na huu mwezi wa pili, mwezi wa Februari, twende tuangalie yatokanayo na unabii uliotolewa katika mwezi Januari.
Mm.
Mambo mengi yalinenwa, mambo mengi yalitabiri, mambo mengi yalisema. Sasa tumkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kutoa yaliyojiri yatokanayo na unabii wa mwezi Januari kabla tujaenda katika unabii wa mwezi huu wa pili. Karibu sana.
Lakini kabla hatujaendelea, ningependa kukumbusha tuanze na sala. Kwa hiyo nabii wa ishara aanze atufungulie, kwa maana yeye ndio mlengwa na mhusika hasa.
Okay. Na karibu mtumishi wa Mungu.
Mimi nadhani angefungua moja ya mtangazaji kwa maombi.
Karibu sana.
Tuombe.
Amen.
Mungu uliye mwaminifu, Mungu uliye wa mkuu mno, tunakuabudu na kukutukuza wewe ambaye umewapa kujua siri zako watumishi wako kwa ajili ya faida ya kanisa, kwa ajili ya faida ya taifa, kwa ajili ya faida ya ulimwengu.
Mm. Amen.
Tupo wakati huu sasa kusikia na kupata kile ambacho Bwana umetukusudia kuweza kukisikia kwa ajili ya maisha yetu binafsi na maisha ya jamii na kiujumla dunia na ulimwengu.
Mm.
Tupo hapa kusikia kutoka kwako, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amina.
Amen.
Amen. Twende moja kwa moja mtumishi wa Mungu.
Ndio. Na mambo ambayo naweza nikasema ni mambo ambayo yalinenwa kwa ajili ya mambo ambayo niliyanena kwa ufunuo wa Mungu katika mwezi wa kwanza, yalikuwa ni aina mbili.
Ndio.
Kwanza ilikuwa ni ya mwaka mzima, ambapo yalionekana upo msiba na masuala ya mahusiano kuleta shida sana, na haswa hayo ya mahusiano kuleta shida ndio yaliyo trend zaidi, yameanza kutrend mapema mno.
Mm.
Lakini pia kuna mambo ambayo niliyanena mwezi wa kwanza juu ya uongozi, kwamba kuna mambo ya uongozi, chama fulani na chama fulani wataguswa na jambo fulani. Tuliona uongozi wa nchi ulikaa kwa ajili ya kuleta upatanisho katika masuala ya kisiasa, na ilikwenda hivyo. Niseme tu kwamba mengine siwezi kuyaorodhesha kwa sababu mengi yanafuatiliwa na watu, Alafu mpaka wengine wanafanya kunijulisha tu kwamba hili limetokea, hili limetokea, hili limetokea. Kwa hiyo mambo ya msingi ni haya.
Ya, na kwa kumbukizi ambazo pia nakumbuka ulitoa unabii kuhusiana na mambo ya maandamano, mambo ya mafuriko
Maandamano yes, nilizungumza mafuriko kwenye mwaka, nilizungumza kuhusu mafuriko.
Lakini
ambayo wote ni mashahidi, tukifuatilia katika vyombo mbalimbali vya
tumeona yametokea.
Yes, imetokea sana sana,
habari yametokea katika sehemu tofauti tofauti, na tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo.
ni kweli kabisa, na ni kweli, na zaidi ya yote kuomba Mungu ili kwamba yasiweze kudhuru wengi.
Amen.
Amen, amen.
Yes.
Ndugu mtazamaji, tukusihi uwe mfuatiliaji mzuri katika kurasa za Facebook na YouTube kwa jina la Nabii wa Ishara Tanzania, na pia tunapenda kukukaribisha hapa Lango la Baraka Mbezi kwa Hakimu, ambapo uje tuabudu pamoja nasi tuwezidi kumtukuza Mungu hapa.
Wakimu. Na utakutana na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara Tanzania atakuhudumia. Amen.
Nabii wa Ishara Tanzania, huu ni mwezi wa pili, mwezi Februari, mwanzoni kabisa, na leo ni tarehe 2.
Ndio. Ndio.
Karibu.
Kwa ujumla nadhani watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba nini kitakwenda kujiri mwezi huu na nini waombe. Nini waombe? Nini waombe? Kwa hiyo kuhusu nini waombe ni yale ambayo nitakwenda kuzungumza. Nitakapokwenda kuzungumza, yale nitakayozungumza ndiyo yatakayoonyesha kwamba nini wanatakiwa waombe. Asante sana kwa ajili ya sauti. Na mambo ya mwezi wa pili, jambo la kwanza ambalo ni kubwa kabisa, nitaanza na makubwa kabisa.
Sawa.
Mwezi wa pili ni mwezi wa dhoruba kwa Tanzania. Kuna hasara inakwenda kutokea kwenye nchi itakayosababishwa na ajali za anga alafu na hali ya hewa. Yaani kuna hali ya hewa ambayo inaonekana itakuwa sio salama, yaani ni hali ya hewa ya mgongano. Hali ya hewa ya mgongano, yaani kama vile ni hali ya hewa inayokwenda kusababisha matatizo badala ya kusababisha faida. Maana yake vyombo vya anga kama vile ndege na vitu vingine vyote, mwezi huu wawe makini, kwa sababu inaonyesha hivi dhoruba katika safari katika anga.
Ndio.
Yaani majira ni ya anga, inaonyesha dhoruba, inaonyesha safari. Kwa hiyo safarini, angani, dhoruba.
Safarini, angani,
Hii ni yaani ni lugha ya kinabii. Yaani unajua nafikiri kuna watu wengine wataalamu wanajua unapotaka kupata kitu halisi huwa kinatokana na vipande vipande.
Najumlisha.
Unafanya kuunganisha.
Naam.
Ndivyo ilivyo katika mfumo wa maisha, ndivyo ilivyo kwamba kuna dhoruba itakayoleta hasara kwenye nchi ya Tanzania, na dhoruba hiyo italigharimu taifa. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili, na si watu wote wamwombee utulivu wa moyo rais, kwa sababu na yeye anaonekana moyo wake utamuuma kwa ajili ya maumivu yanayofanana na msiba utakaotokea mwezi huu. Yaani yeye binafsi inaonyesha kuna maumivu mithili ya msiba yatakayompata, lakini pia kunaonekana kuna hasara binafsi itamgharimu yeye rais wa nchi kwenye mwezi huu, ambayo ndani yake itakuwa imechangamana na maumivu. Unaona hapo eh? Maumivu. Yaani inasoma hivi, kubwa kabisa halisomi maumivu, kubwa kabisa linasoma atakuwa anapitishwa katika jaribio kama mfano wa moto, maumivu yake kama mfano wa moto, ambayo mara nyingi huwa inamaanisha kufiwa. Yaani inasoma yuko majira ya kupitishwa, na mara nyingi majira hayo huwa inamaanisha hivi, kuna kiongozi anashuka na kiongozi anapanda. Jambo litakalofanyika ni kwamba kuna watakao muudhi na pengine atawatengua watu kwenye serikali, alafu atawapandisha wengine. Lakini yeye mwenyewe pia inaonyesha yani familia yake, yani inabidi iombewe, kwa sababu majira anayopitia inasoma family, maumivu, maumivu kwenye family.
Mm.
Na yale maumivu yanasoma ni maumivu ambayo yanaweza kuwa maumivu ya hasara ama msiba kwenye familia.
Yeah.
Sijui unanielewa vizuri? Inasoma namba ya uongozi. Namba ya uongozi inaposoma huwa inasoma kwamba walio wakubwa ama wale washauri.
Mm.
Maona? Lakini hiyo inasoma kwake yeye. Kwenye taifa inasoma dhoruba, kushuhudia mtu akipata kuugua aidha na kusafirishwa ghafla ama kufiwa ghafla, nchi kufiwa ghafla na taifa kuingia pia kwenye gharama itakayogharimu, aidha dhoruba hiyo itasababisha gharama ama ajali hizo ambazo naziona za anga pamoja na ajali za ardhi. Yaani ikitokea ajali ya ardhi kama ni basi ni nyanga nyanga, yaani sio ile ajali ya kupapasa.
Mm.
Kama ni moto ukilipuka, yani ni gari linaungua kweli kweli. Yaani mwezi huu inasoma hasara kwenye taifa, hasara. Sasa mara nyingi kusoma hivi watu watakaoguswa kwenye ajali na vitu vingine, mara nyingi wale kisema hivyo watu wanashangaa, wanaona maajabu sana, alafu inatokea hiyo hiyo.
Mm.
Taasisi nyingi zinazoitwa T kama vile labda TANESCO zitaguswa, sijui TTCL zitaguswa, sijui TLC, sijui nini, mambo ya anga hayo, wote wataguswa.
Mm. T.
Yaani wote hao wataguswa.
Yaani herufi za T zinazoanza na T.
Wote wataguswa. Yaani kwenye nchi hizo taasisi zote zitaguswa kabisa. Kwa hiyo maombi yafanyike kwa ajili ya rais mwenyewe, lakini na taasisi hizo, na hiyo hasara ya dhoruba ambayo inatarajia kutokea mwezi huu ni dhoruba inayoonekana ni ya anga, inaweza ikawa ni hali ya hewa, alafu ikawa pia ni ya usafiri, chombo cha anga kuanguka, na inasoma pia usafiri wa ardhi, lakini pia msiba wa ghafla ambao unatokana na mtu ambaye tayari ameugua. Yaani anaonekana kabisa ameugua, ni kama ameugua alafu amesafirishwa, alafu anasafiri tena. Yaani inaonyesha hivi, kuugua safarini, kufa ghafla, yani taarifa za ghafla alafu kusafiri.
Mm.
Yaani kama mtu anayeuguzwa hivi alafu atasafirishwa, au ameshaugua amesafiri alafu atakuja akiwa yani unaona akiwa amefariki. Mambo mazito ninayosema, mara nyingi mnafahamu ninaposema nini kinatokea. Yaani inaonyesha hivi kwamba kuna tukio la ghafla la msiba safarini, kutoka safari. Lakini jambo lingine inaonekana kuna mtu ambaye alikuwa anatarajiwa siku nyingi, kuna mtu mgeni anatarajia kuja kwenye nchi, lakini ni mtu ambaye watu walishawahi kumfahamu, sasa anakuja mwezi huu. Yaani ni mwezi ambao nchi itapokea mgeni ama itapokea wageni, na ikiwa ni wageni ujue ni msiba mkubwa huo, yani naozungumzia, maana ni msiba unaonekana, na ikiwa ni wageni wengi ni msiba mkubwa, lakini kunaonekana mgeni au wageni watakaokuja nchini.
Mm.
Mgeni huyo au wageni, mgeni huyo ni mgeni ambaye tayari alikuwa anajulikana, yani hapa nchini anajulikana,
Alishawahi kuja, ina maana.
au alishawahi kuja au alishawahi kuwepo, sasa akawa hayupo, sasa ni kama anakuja tena, ni mgeni mwenyeji yani.
Okay.
Mm.
Okay.
Unaona, yani inaonekana kuna nchi itapokea mgeni mwenyeji, lakini pia ikiwa ni wageni wengi ujue ni tukio hilo ambalo sio la kawaida. Ya, nafikiri haya ndio mambo muhimu nayo yaona ya kuyaombea sana. Chama tawala kitakuwa na usaliti, lakini si usaliti pia kuuguliwa na huenda kikapoteza pia, yaani kikapoteza mtu akafariki, kwa sababu inasoma majira ya kwanza, inasoma majira ya tano, ya kwanza, makuu ya tatu. Yaani likitokea kubwa litakalo trend kwenye mataifa kama linahusu CCM, ujue ni msiba wa mtu mzito sana kwenye CCM, aidha sio aliyekuwepo ama alikuwepo.
Mm.
Inawezekana yupo kwenye chama ama alikuwa kwenye chama. Yaani inasoma kwamba msiba wa ghafla ama kuugua na kufiwa. Lakini hii inaonyesha usaliti. Huwa inasomeka saa zingine ni kwamba Yani ni kama vile mtu kuwaacha, kujitenga nao, yani msuguano ama mtu kujitenga. Sasa ikishatokea kujitenga inasoma, kwa sababu inasoma tano tano, mara nyingi inamaanisha kifo cha ghafla cha mtu kiongozi. Kwa hiyo CCM inaonyesha iko majira haya ya kufiwa na mtu kiongozi mwezi huu.
Mwezi huu
Yes. Nadhani hayo ndio niliyoyaona. Kwa hiyo waombaji waombe. Kule Zanzibar napo kunaonyesha yani mwezi huu kuuguliwa tena. Nimeona kwamba nimesikia kitu kinanisema kwamba wakifanya tu uzembe wanafiwa, lakini mtu anakuwa naye ana jina.
mtu maarufu.
Sasa sijui ni uzembe tuseme, yani nimetafuta neno la kuliweka, yani inaonekana kuuguliwa, kuuguliwa, kuuguliwa tena mara mbili. Sasa ikishakuwa kuuguliwa, kuuguliwa mara mbili, maana yake ni kifo. Lakini kifo hicho kikitokea ni kifo ambacho walipaswa wapate maelekezo, pengine asingekufa huyo mtu wakifiwa. Lakini kuuguliwa inasoma, lakini mtu mzito.
Kwa maana nyingine ina maana hawakuzingatia, wasipozingatia.
Wasipozingatia, inaonyesha kwamba wasipozingatia wanafiwa, lakini inaonyesha kwamba yani kuuguliwa sana sana inasema mara mbili, kuuguliwa, kuuguliwa tena, na mtu anayeugua ni kiongozi, inasoma kiongozi.
Msisitizo waombaji tuombe, na wote ambao kwa uwajibikaji kwa namna moja au nyingine tuwe makini katika uwajibikaji wetu. Tuendelee mtumishi wa Bwana.
Nadhani kwa Tanzania mambo ambayo naweza nikamalizia ni maeneo muhimu ambayo yatakuwa na hatari kubwa sana ni haya ajali zitakapotokea, na sio tu ajali, huko kutatokea misiba ya ghafla na pamoja na ajali. Dar es Salaam itashuhudia matukio hayo, Dodoma itashuhudia, Morogoro itashuhudia, Mbeya itashuhudia, Mwanza itashuhudia, Mara itashuhudia, Musoma sijui watashuhudia, na nadhani labda nijumuisha maeneo ya M, D,
Mtwara ama
Mtwara pia itashuhudia. Yaani hizo hayo maeneo ni kama yamewekwa alama kabisa. Ni katika ulimwengu wa roho hapa nikitazama yanaonekana yamewekwa alama kabisa. Yaani matukio mengi kwenye vyombo vya habari mwezi huu yatakaporipoti ajali zimetokea kwenye hayo maeneo.
zinazoanza na herufi M.
A, M, D, E.
Pamoja na B.
M pamoja na D.
Yaani ajali nyingi zitakazotokea zitahusu huko, lakini nasikitika kwamba zinaonekana nyingi zao power of darkness itakuwa imehusika. Yaani nguvu za giza zitakuwa zimehusika. Yaani nguvu za giza watakuwa ndio wamefanikisha hilo zoezi. Yeah.
Mipango ya shetani.
Kwa hiyo waombaji wafunge hizo nguvu za giza kwamba kuhusu hizo ajali, kwa sababu huwezi kujua nani atakayempata.
Kwa kweli.
Huwezi kujua.
Kabla hatujaenda katika anga za kimataifa na kitaifa, kuna tishio au kuna taarifa za uvamizi katika nchi yetu.
Kwa muda. Okay.
Unaelezeaje kuhusiana na swala hili?
Asante kwa ajili ya kuniuliza swali ambalo kidogo liko nje ya maada, lakini ndani kwa sehemu fulani liko ndani. Tishio la kushambuliwa kwenye baadhi ya maeneo kwenye nchi ya Tanzania nimeisikia mimi, nimeisikia kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo vinanipaga taarifa. Lakini uhalisia unakuwaje? Uhalisia kama yatatokea mwezi huu, kama ni mwezi huu itahusika, basi watu waangalie mikoa niliyoiainisha hiyo. Hiyo ndio inahusika nguvu za giza, maana yake wanahusika hao watu. Power of darkness, mashambulio yote huwa yanalenga kwenye hizo. Kwa hiyo maeneo kama hivi ya Mtwara, Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza na hizo sehemu nyingine. Lakini je, uhalisi uko wapi? Yaani je, ni kweli kuna shambulio? Mwaka huu kwa Tanzania ni mwaka wa assembly. Ndio maana nilisema ni kuna mafuriko kwenye nchi na kuna makusanyiko na maandamano kwenye nchi na mambo ya mahusiano kuleta maafa makubwa sana. Mambo ya mahusiano. Nilisema matukio haya yatakuwa ni ya mwaka mzima yanaendelea. Hizi za ajali ajali zingine zinajitokeza huko katikati kwenye miezi kama hivi. Naona? Lakini niseme tu kwamba kwa ujumla ni kwamba majira ya assembly huwa ni majira ya damu kwa mujibu wa Torati. Ikiwa tu majira ya assembly huwa ni majira ya damu. Sasa nikiisoma Tanzania maana yake inasoma assembly alafu inasoma mwisho. Yaani ni kama vile mtu anajifungua. Yaani kama taifa la Tanzania ingekuwa ni mtu, tunasema linataka kuzaa.
Miezi 9 ishakamilika sasa, tayari kwa
Yaani miezi 9, yaani maana yake na maana nazungumzaga mambo kidogo yale magumu, yani inajitokeza tu yenyewe. Yaani ni kwamba taifa linataka kuzaa na uzazi unahusiana na damu. Sawa? Sasa kinachotokea humo ndani ni kwamba nini wafanye? Manake kama mashambulio yatatokea, vyombo vya nani pia viangaliwe makini, yani vyombo vya nani vya usafiri pia viangaliwe, kwa sababu inasoma hiyo pia, yaani inasoma kusanyiko la watu na vyombo vya usafiri.
Safiri.
Yaani kama watashambulia, kwa sababu ni mwaka wa assembly, watalenga kusanyiko, sehemu yenye ambapo kuna kusanyiko la watu fulani, na kwa sababu inasema yaani mwisho wa jambo fulani, kama kuna jambo linataka lizaliwe kimataifa, lakini ndio inasoma hivyo. Kitaifa inasoma ni majira ya sadaka, yani kuna damu inaweza ikamwagika. Maana kwa waombaji, kama kuna mwaka wanatakiwa waseme damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila eneo ardhi ya Tanzania, damu ya Yesu, ni mwaka huu.
Ni mwaka huu.
Yaani wasipotaja damu ya Yesu, damu ya Yesu, ardhi ikidai damu, ikidai damu, nchi inakwenda kufiwa na kundi kubwa la watu, yaani watu wengi wanakwenda kufa kwa pamoja. Umeona? Au kwa kama nilivyosema, nchi mwaka huu inakwenda kufiwa na mtu ambaye ana umri mkubwa, lakini ni mtu mzito kwenye nchi, ni kiongozi aliyopo ama wa zamani. Yaani kabla ya kumaliza mwaka inasoma hiyo, lazima kuna tukio. Kama atasalimika huyo, ujue kutaondoka kundi la watu mkupuo badala yake, sababu nchi iko kwenye majira ya assembly, na majira hayo huwa yanamaanisha pia ni sadaka. Katika mambo ya kiroho ni sadaka.
Ndugu mtangazaji, umeelewa vizuri hiyo?
Nimeielewa vizuri, namfuatilia, namsikiliza kwa makini kabisa.
Ndio
Naam, twende sasa katika anga za kimataifa.
anga za kimataifa, dunia iko kwenye majira ya pili, ya saba na ya tisa. Hii inamaanisha ajali duniani zitasikika sana, lakini ajali hizo nyingi zitakwenda. Mungu awabariki sana wote mnao nani pale, mnao comment na like. Ajali nyingi zitakwenda kuhusisha kusomba watu wengi, lakini bahati mbaya tena ajali zenyewe nyingine zinaonyesha kwamba ni yani msombano, kusombana. Sasa ikitokea hiyo, inamaanisha mafuriko yanaweza kulenga kuua watu mahali fulani kwa kusomba watu hivi, kwa sababu inasoma majira ya pili kwa saba. Ikishasoma ya pili inamaanisha ajali imo ndani, unaona eh? Ajali zimo. Ikisema ya saba manake kundi la watu. Sasa ikishakuwa ajali, kundi la watu, alafu makuu kabisa inasema tisa, inamaanisha kuondoka. Kuna kundi kubwa la watu wanalengwa kuondoka mwezi huu kupitia ajali, kupitia mafuriko kwenye dunia. Lakini pia kuna mtu mkubwa kwenye dunia atasikika kuwa amefariki, aidha mtu wa zamani ama aliyoko sasa, lakini yeye mwenyewe inaonyesha kwamba ni kifo cha ghafla kinachomhusu mtu mzima mwenye umri mkubwa ambaye anaweza kafariki, kama ni kwa ajali au maanake inaonyesha ajali ama kuondoka.
Yaani anafariki tu kuondoka kama kuondoka, ama anaweza akawa ajalini. Yaani main point ni kwamba anafariki mtu ambaye ana umri mkubwa na anaonekana na jina kwenye taifa fulani duniani. Watu wanielewe vizuri, kwenye taifa fulani duniani, inawezekana ikawa Tanzania, inawezekana ikawa ni nchi fulani, lakini ni mtu mzito, aidha alikuwa kiongozi mkuu kwenye nchi ama kiongozi kwenye kada fulani kwenye taifa. Sio tunaelewana vizuri? Inaweza ikawa pia alikuwa rais ama ni rais kwa sasa ama alikuwa rais zamani. Kwa hiyo inasoma kuna mtu duniani ambayo ghafla watu watakusanyika kwa ajili yake, ataondoka. Na hilo ni moja kubwa. La pili ni mafuriko yatakayosomba watu. La tatu ni ajali ambazo zitakwenda nazo kugharimu maisha ya watu. Lakini kuna vikao vinavyofanyika vitafanyika mwezi huu kwa ajili ya kutatua mgogoro fulani wowote unaoendelea kwenye dunia. Kuna vikao vitakaliwa, yaani nimeona vikao vikikaliwa wakitatua mgogoro wa fulani ambao unaendelea katika nchi fulani hivi, yaani kama mapigano.
Au vita.
Alafu Israeli pia mwezi huu haiko vizuri. Israeli haiko vizuri, itakuwa ina mgogoro mwezi huu. Na si mgogoro tu, pia inawezekana pia wakakaa chini kujadili, kwa sababu inaonekana mapigano alafu kikao kwa ajili ya kujadili mambo yaweze kwenda vipi Israeli.
Naam, karibu ndugu yangu katika swali la tunapoenda kumalizia maswali ya mwisho mwisho kabisa ili tupate kujua.
Asante. Mimi na swali moja nihitaji, naambiwa ishara anatufunulia mambo makubwa ambayo mengine tunajaribu kuyatafakari hapa, tunaona je
Naam.
Inabidi iwe mbali kidogo.
yatatokea, lakini tunamwamini, tunaamini kwa sababu Mungu anamtumia.
Uwe mbali kidogo.
Mimi nihitaji nabii wa ishara aweze kutuambia kwamba ni majina gani ya watu ambao ndani ya mwezi huu wanaweza wakakutana na mambo magumu au matatizo.
Na
Majina
sasa majina bwana, si watu sasa watashindwa kuchangia madhabahu bwana, kwa sababu tukiwaambia hawatapiga simu tena. Ngoja mimi nitasema, lakini nitaweka paragraph, nitaweka fumbo.
utaweka fungu.
Ili wao wapate muda wa kusimama na madhabahu. Kwa sababu hapa ninasema ujue kuna watoto wa Mungu. Mbarikiwe sana wote mnaochangia madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania. Kwa kweli mnanibariki, mnanibariki sana. Mungu awainue, muwe wenye uwezo mkubwa, msaidie na wengi na mkopeshe wengi na wala msikope.
Amen.
Na Mungu awabariki pia waliojiunga. Kuna watu ambao wameniomba kujiunga mwezi huu, yaani watu wamechangamka kweli. Yaani kuna watu ambao mmoja yuko kutoka Kenya, nafikiri alikuwa sikia kwamba kuna watu juzi juzi wamejiunga hapa. Sasa kuna mmoja kutoka Kenya, mwingine ni kutoka hapa Tanzania, wameomba kujiunga na kuchangia kila mwezi. Yaani wanataka kuanza mwezi huu. Na niseme tu kwamba wana faida kubwa sana wanaojiunga hii madhabahu.
Mungu awabariki.
Siri wanaijua waliojiunga.
Amen.
Kwa sababu kwa mfano yule ambaye alipoteza mtoto, ambaye binti yake alipotea, laiti asingekuwa mtoto wa madhabahu hii, ingemgharimu.
Amen.
Lakini kwa vile tayari yuko Kenya kule, lakini mtoto wa hii madhabahu, kwa hiyo nilimhudumia kama mtoto wangu wa kiroho, wala hakugharimiwa chochote cha maana. Na mtoto amepatikana, maombi yamefanyika ya ishara na ya kinabii yale, tayari mtoto binti amepatikana.
Yuko sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndugu
Sasa kwa majira ambayo watu wanapitia, wanaopitia mambo ambayo wanatakiwa wawe makini ni hawa: ndoa pamoja na uchumi. Ni watu wenye majina yanaanziwa na T, K ama B. Ndoa pamoja na uchumi, T, K, B.
TKB.
Wao watapitia changamoto na msukosuko katika uchumi na katika ndoa. Chunga sana hiyo, ukitaka maelekezo utapiga simu. Watakaopitia changamoto za ndoa tu ni wenye majina ya E, E, W, N, yani wanaoanziwa na N, E, W. Kama kuna mgogoro unaendelea alafu hujautengeneza mwezi huu, Moto utawaka, moto utawaka. Yaani hao wanaguswa na ndoa, sio tu wao watakaoguswa na ndoa na mtikisiko wa ndoa, wengine ni hawa wanaoitwa GPY, yaani majina yao yanaanziwa na GP kama vile Glory, Gilbert, Gabriel, P kama Paul, nini.
GP.
Hao pia watakuwa na safari, watashangaa kuna safari za ghafla, lakini ndoa itapata changamoto. Wanachotakiwa ni kushinda, lakini watu wanaotakiwa waombe sana kuhusu hatari yoyote ya kupoteza, kuibiwa ama kupata madhara yoyote yale ya kimaisha ni hawa O. Jina linaanziwa na O ama F, F O, F ama O. Vunja roho ya mauti, vunja roho ya kufiwa, vunja roho ya kuibiwa na kupoteza, vunja roho yote ile ya nguvu zisizoeleweka kuweza kupitia. Lakini wengine wanaotakiwa kuwa makini sana katika misiba hiyo ya ghafla na ajali, misiba ya ghafla ama ajali, ni wenye majina R ama R ama I mwezi huu. Misiba ya ghafla ama ajali, yani mtu labda unaweza kusema mtu kadondoka ghafla kama pressure, yani heart attack, hasa R na I, ama anaweza kasikia ndugu yake kaanguka ghafla, ama ajali kabisa, ama hao na wenyewe na wataja hao. Yani ikitokea kwenye ndoa manake ni tukio la ugomvi wa ghafla na kuachana. Yani wao hawa ndio, yani wamepoa hivi, lakini likigusa ndoa, hawa R na I mwezi huu ikigusa ndoa, yani wao kinachotokea ni kwamba yani ugomvi utatokea ghafla na wanaachana ghafla bila kuelewa imekuwaje. Ila wao wanalengwa na ajali. Maana hilo tukio pia la ndoa la kuachana ghafla linakuwa kama vile ajali. Yaani hawakutegemea. Hawakutegemea. Naelewana vizuri?
Amen.
Ya, wa mwisho wa kuomba sana kwa ajili ya hasa kwenye safari na kufiwa ama ajali tu. Inaweza ikawa ni ajali tu ama wakapata taarifa ya kufiwa, wafunge roho hizo ni MDV.
Ndio
MDV. Wao wanatakiwa wafunge roho za maudhi, lakini hasa wanalenga ajali ama msiba wa ghafla. Hao ndio nimewasaidia. Haina maana hao wengine ambao sijawataja hawana matatizo, wana ya kwao, lakini yanaweza kawa yalitokea sana mwezi uliopita, si sana mwezi huu.
kwamba hawapo. Amina.
Pengine si sana mwezi huu. Nadhani katika hayo nimewasaidia.
Imekaa.
Hao wengine watapiga simu wenyewe.
Amina.
Amen.
Naam, na tupende tu kukaribisha, iwe herufi ya jina lako limetajwa au halijatajwa, karibu Nabii wa Ishara Tanzania, anapatikana Mbezi kwa Hakimu.
Unaweza kupiga simu.
Namba za simu mawasiliano ni zile zile zinazotumika muda wote, na
Yes.
0715 64 51 50.
0715 64 51 50.
Utakuwa umenipata moja kwa moja kwa ajili ya yale ambayo unahitaji usaidiwe.
Basi kabla hatujaendelea, mimi nilikuwa na swali tena lingine kidogo nilikuwa nahitaji nimuulize Nabii wa Ishara.
Ndio.
Karibu.
Nilikuwa na mtumishi wa Mungu Nabii wa Ishara, umetoa unabii wa taifa Tanzania, nchi yetu, na umetoa unabii wa taifa ya.
Sawa hapo.
Kwa hiyo nilikuwa na swali kidogo, ama nilikuwa nataka utupe mtazamo kuhusiana na madhehebu, upande wa madhehebu, hiyo imekaa vipi kwa mwezi huu?
Ndio. Okay, madhehebu.
Madhehebu tunaona kama tulikuwa tumesahau kidogo.
Sawa sawa. Madhehebu wanaotakiwa kuombea madhehebu yao ambayo watapata mgogoro, mojawapo ni KKT Tanzania yao.
KKT.
Sawa. KKT ikiwa pamoja na kuuguliwa, taarifa za kuuguliwa kwenye uongozi wao huko, lakini TAG wao pia wanatakiwa waombe, kama maana kwa kuwasaidia waombe.
Ndio. Ndio.
TAG wanapata jambo ambalo litawagharimu pesa ziwatoke sana, na ikiwa pamoja na kuuguliwa na KKKT pia.
Ndio.
Naelewa vizuri? Na sijui kwa nini umegusia mambo haya madhehebu pia. Haya.
Ni Roho Mtakatifu tumekumbusha tuzungumze, maana tumezungumza ya nchi, tumezungumza ya kitaifa, sasa inabidi tugusie pia kidini huku, imekaaje upande wetu sisi?
Ya, sawa sawa. Sawa sawa. Okay. Sawa sawa, sawa sawa.
Yeah. Amina.
Na hao ni lazima watatakiwa kwa sababu inaonekana kutakuwa na dhoruba au kwenye hao watu dhoruba, lakini pia na pesa kutumika sana kwenye hiyo dhoruba na magonjwa yamo ndani, yaani kuna hata kuuguliwa. Na naposema kuuguliwa ina maana ya mtu mmoja mmoja muumini wa KKKT, na maanisha lile dhehebu, wale vigogo kwenye nchi wataguswa na haya ninayoyasema.
Wakuu. Amina.
Kunaonekana kuna dhoruba, yani kama vile ugomvi, kama vile kuna mgomvi, kuna mashtaka inasoma hapo, kuna mambo ya mashtaka kama kushtakiana shtakiana, kutumiana, lakini pia kunaonekana kuna mgonjwa, alafu kuna matumizi ya pesa ambayo hawakutegemea. TAG wamo au nani wamo, yes.
KKT.
Lakini watu ambao watakaa kwa ajili ya kutatua mgogoro, Elim Pentecoste, wanaonekana wao kuna jambo watakuwa wanapata ushindi mwezi huu. Yaani wanakaa vikao kulishughulikia jambo na litawapa ushindi. Kanisa la Elim Pentecoste na makanisa mengi yanaanziwa na E, wao watakuwa wana kikao cha kujadili hali ya kupata haki. Na hayo makanisa nayataja ya E hayo yatakuwa pia yanahusiana na vikao, yatakuwa na vikao Elim Pentecoste, hata NN hawa watakuwa na vikao W watakuwa na vikao mwezi huu.
KHT.
Alafu kwenye makanisa yao ndoa nyingi sana, kutakuwa na migogoro ya ndoa nyingi, watapokea taarifa nyingi za migogoro ya ndoa kwenye hayo madhehebu na yataja. Hiyo ndio habari mbaya tu. Yaani mashtaka ya ndoa zimeleta shida humo, zitakuwa hivi.
Yatazidi.
Kwenye hilo dhehebu nchi, nani kwenye nchi.
Na samahani, tuongezee kidogo.
Yeah.
Umezungumzia kwa upande wetu sisi wa Kristo, lakini najua Mungu anakufunulia kwa wote, kwa wenzetu
Nani labda?
Waislamu, ndugu zetu Waislamu, kwa upande wao ni mambo gani ambayo yanaweza yakawapata?
Okay, kwamba okay. Waislamu wao. Unajua wao mwezi wa kwanza wao ilikuwa inasoma hivi. Kuna taasisi yao ile kubwa inaitwa BAKWATA.
Ndio,
Ilikuwa inasoma hivi: viongozi kuvurugika, yaani vurugu za kiuongozi. Sasa kwa vile mimi sipendagi kuzungumza kuhusu madhehebu yao, nakwambia ambacho ilikuwa inasoma. Ilikuwa inasoma 3 by 8 ambayo ni vurugu, yani uongozi vurugu. Sasa mwezi huu Januari ilikuwa na ilitokea hiyo mambo, wamevurugana sana.
ilikuwa Januari hapa. Januari.
Mambo ya Dr. Mwaka sijui na maana ndoa yake ivurugwe, ivunjwe, wengine nasema ivunjwe, wengine bado. Yaani ile haya mambo mimi nawaambiaga watu hayatokei kwa bahati mbaya, yamo ndani ya ramani ya Mungu anayenifunulia.
Amina.
Yaani yamo. Nikiamua nisiseme sisemi tu, lakini sio kwamba siyajui. Yaani mtu akiniuliza najua kwamba nini kipo. Umeona? Kama hivi sasa mwezi huu wao ile BAKWATA itaface, kuna mashtaka watakuwa wanashughulikia mashtaka, alafu ni kama kuna mtu anamjadili kumuondoa. Narudia tena, BAKWATA kutakuwa kuna mgogoro unaendelea, alafu maana kwa majira
Wako majirani.
ya nne ambayo ndani yake kuna mashtaka kama vile kugombana. Hii sio vizuri, kwa nini hii lazima tuichukulie hatua hii tuichukulie hatua hii, yaani kumshtaki. Kwa hiyo kuna kushtakiana kwenye hii hiyo BAKWATA mwezi huu, mambo ya mashtaka yatakuwemo, alafu kuna kama kuna anayemaliza muda wake ama anataka kuondolewa. Kwa hiyo wao wenyewe watajua jinsi gani watasolve hii.
Amina.
Kwa msisitizo tu, kuna mabadiliko yametokea leo,
Sasa
Wapi?
mtumishi wa Bwana leo.
Aha.
Mmoja kiongozi wao wa mkoa uteuzi umetanguliwa leo na ameteuliwa mtu mwingine.
hiyo
Kuthibitisha tu katika kile ninachosema, ni hii ni habari imetokea leo tena
Hebu hii sijapata taarifa hiyo. Imetokea jioni hii.
jioni hii nilikuwa nafuatilia kwenye
I say, yaani imekuwa ushuhuda wako kwa hapa.
Ndio maana tumeuliza sasa, unajua wewe
Halafu cha kushangaza sijapata taarifa kabisa. Yaani nasema kweli mbele za Mungu na hii madhabahuni, sijui chochote kinachoendelea. Yaani ndio maana umenichomekea hilo swali, nikasema sasa huyu ananipa mtihani kweli hapa.
bila taarifa.
Sasa nikaanza kuangalia sasa Waislamu nitawasaidia kupitia nini?
Hata mimi nilikuwa sijui.
Wao mara nyingi yaani mimi huwa nazungumzia vichwa vya matukio. Kwa hiyo ukizungumzia Uislamu, ukizungumzia BAKWATA, umezungumzia Uislamu wote. Kwa hiyo ina maana ni kweli
Tunathibitisha katika kile ambacho nabii anasema.
ninasema yani kwamba sio kwamba yani ni tukio la mwezi jamani, sio kwamba nimekosea, nimemaanisha mwezi wa pili, na mwezi wa pili haujaanza leo, umeanza jana.
Naam.
Jana.
Kwa mimi natoa unabii wa kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili
Na leo tarehe 2 hayo mabadiliko unayosema yamefanyika
tayari ishatokea.
Kwa
leo.
Oh.
msisitizo pia tu tunafuatilia taarifa mbalimbali kwenye vyombo vya habari ili kuthibitisha haya ambayo mtumishi wa Mungu nabii wa ishara anayanena.
Ni kweli.
Na ndio maana tulipoanza kipindi chetu tulianza na yatokanayo mwezi wa kwanza, kwa sababu haya yaliyonenwa leo, yaliyosemwa leo, tukifika mwisho wa mwezi au mwanzoni mwezi wa tatu tutayarejea
Ni kweli, ni kweli. Tunarejea. Ni kweli.
Amina.
ili kuthibitisha. Maana nabii anaposema lazima
Fuatilia.
Tuzingatie na tufuatilie
tufuatilie na tuthibitishe.
Kama ni kweli sawa sawa.
kuona je, ni kweli
Amina.
Labda tu niseme kwa wale ambao ni wapya wajui, matukio mengi Tanzania ya kila mwaka na kila mwezi, madhabahu pekee, niseme pekee, ambayo ina orodha ya mengi kuliko madhabahu zote za kinabii ni madhabahu ya Nabii wa Ishara Tanzania.
Naam, karibu.
Sio kwamba ni asili, nenda kwenye YouTube anza kusearch ajali za ndege, sio moja. Ajali ya ndege ya mwaka jana iliyotabiri tarehe 1, tarehe 6 ikatokea. Ajali ya ndege ya mwaka juzi ambayo nilitabiri mwezi wa 10 na mwezi wa 8 nilitabiri mapema, ndege ndogo ambayo ilipotea moja kwa moja na rubani. Fuatilia utaona nilitaja kabisa kwamba ni ndege ndogo na ilionekana mtu anadondoka, nikasema itatokea. Ilitokea. Soko la Kariakoo lililoungua mpaka leo watu wamehamishwa kule hawajarekebisha. Nilitabiri mpaka watu wakaniedit, wakasema aliyesababisha soko limeungua amekamatwa, wakaniedit, wakanitisha sana.
huyo hapa.
Na matukio mengi makubwa ambayo yametokea. TB Joshua kufariki kwake nilitabiri, ilikuwa mwezi wa 5 na mwezi wa 6, ndio maana nakumbukumbu. Nilitabiri mwezi wa 5 mwaka ule, mwaka juzi nadhani, na mwezi wa 6 nikiwa Mombasa ndio nilisema kuna kiongozi atafariki mkubwa kwenye dunia, lakini sio mwanasiasa.